Chakula ukiletewa na Mkristo jirani yako, ndugu yako, amekipika chakula kile siku ya sherehe yake kwenye Krismasi, ni halali kukila, hakuna kasoro yoyote ya kula chakula kile. Kula chakula hicho, wala usiachi chakula hicho. Sasa chakula ni kitu kingine. Mimi nasema kwamba hizi hoja za msingi kwamba chakula kile ni haramu, ni makosa, si sahihi, bali akikuletea chakula kwenye Krismasi kula. Hakuna msingi wowote, hakuna aya yoyote, wala hakuna hadithi yoyote, labda mtu atunge, na kama mtu kamfanya juhudi, juhudi yake imekosewa. Hiyo imetokea wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amewaruhusu baadhi ya masahaba kupokea vyakula kutoka kwa baba zao ambao si Waislamu, na walikuwa wanaabudu masanamu na wanafanya ibada hizo za kuabudu masanamu na vyakula vyao vikiombewa na masanamu, lakini aliruhusu chakula masahaba. Ilitokea wakati wa
A few moments later.
Ndugu zangu Waislamu, mashehe wenzangu, jambo la kusema kwamba sisi Waislamu tusile wali wa Krismasi, mi walai bora mniite kafiri, bora mniite kafiri. Mimi siko tayari wazee. Mimi nimealikwa, unaona, nina majirani nane ambao wote ni Wakristo, unaona, wote wamepika pilau, mimi peke yangu nisonge ugali eh? Pilau ikiwauma matumbo akasema nimewasomea albadili, nitawajibu nini? Mashehe wenzangu, mimi ni jambo la kusema kwamba mimi siungani na nyinyi, yaani mimi nawapinga. Mimi bora mnitenge, bora mninyang'anye msikiti, wallahi mimi bora mniite kafiri, bora mniite kafiri. Pilau nakula, unaona? Hii jambo liwezekani. Mimi nakulaje? Mimi kwanza sina lengo baya. Lengo langu mimi ni zuri. Nataka tu niende nikachukue zangu pilau nakula. Mimi sisherehekei Krismasi, eh? Sasa mimi jambo la kusema kwamba Waislamu msile pilau, hiyo ni ya kwenu nyinyi. Mimi nakwenda kula pilau. Mimi siwezi kusherehekea Krismasi, naenda kula pilau. Lakini la sivyo, bora mninyang'anye msikiti, bora mnitenge. Wallahi bora mniite kafiri, bora mniite kafiri. Lakini pilau naenda kuchukua.